Tabora, karibu Toronto.
Alikuwa anapenda driving, anapenda kuendesha magari, na nakumbuka mara ya mwisho ilikuwa ni siku ya Ijumaa, alikuwa amevaa ile kaptura yake ya nyeusi pamoja na t-shirt ya shule. Alikuwa akidrive magari, alikuwa ni gari dogo hivi, alikuwa akidrive pamoja na madam. Alikuwa ni mwenye furaha. Nakumbuka alikuja pia ofisini akiomba gari. Kwa hiyo ndo moment ambayo naikumbuka kwa kweli ya mwanangu. Nakumbuka sana. Alikuwa ni very charming, alikuwa ni charming sana na kwa watoto wenzake. Wanamiss hata tulivyowaambia kama yule darasani wapo, lakini wanajua kabisa someone is missing.
Katika hali ya majonzi na kusikitisha, familia ya Afra Yusufu, mkazi wa mtaa wa Malabi, kata ya Mpera, manispaa ya Tabora, imempoteza mtoto wao mpendwa Ramin Sahidadi mwenye umri wa miaka 3 baada ya kukutwa akiwa ametumbukia katika kisima cha maji kilichokuwa eneo la nyumba yao, kama anavyoeleza kamanda wa polisi mkoa wa Tabora, kamishna msaidizi mwandamizi SACP Richard George Abwao.
Ni kwamba tarehe 18 majira saa 2 usiku, mama mtoto akiwa nyumbani pamoja na mtoto wake nje ya nyumba yao na watoto wengine, marehemu alikuwa akicheza na katika kokoto ambazo ziko jirani na kisima hicho cha maji, na mamake alikuwa katika zoezi la kuhama, walikuwa wanatoka kwenye nyumba moja kwenda kwenye nyumba nyingine, hivyo walikuwa wanajishughulisha na kupanga vitu. Baada ya dakika chache alipomwangalia mtoto hakumuona sehemu alipokuwa akicheza na kutafuta kwa muda bila mafanikio. Walifika kituo cha polisi kutoa taarifa, na leo tarehe 20 uligundulika mwili ukionekana unaelea juu ya maji ya kisima baada ya jirani yao aitwaye Agnes Mageni kwenda kuchota maji katika kisima hicho. Chanzo ni marehemu kucheza karibu na kisima cha maji.
Hakika tukio hili limewaumiza wengi, wakiwemo walimu katika shule aliyokuwa akiisoma ya Mother Care iliyopo Malabi, kata ya Mpera.
Ni mwanafunzi ambaye tumempokea mwaka huu Januari akijiunga na shule yetu ya Mother Care kwa upande wa nasari, chekechea na mpaka umauti unapomfika yuko katika hiyo darasa. Kwa kweli umauti umempata tukiwa katika hali ya mshtuko mkubwa, lakini taarifa ya upotevu wake tulikuwa nayo toka siku husika amepotea majira ya saa 1. Tulifanya jitihada mbalimbali za kuweza kumpata, lakini hatukufanikiwa kwa kipindi hicho mpaka imefikia siku ya jana ambapo mauti umemkuta kwa kupatikana katika kisima cha maji kilichopo mazingira ya nyumbani. Ni taarifa ambayo imekuwa mbaya kwetu, lakini hatuna budi kuipokea kwa sababu ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Kwa niaba ya walimu au kwa taasisi nzima ya Mother Care na kwa wazazi wote wa wanafunzi Mother Care wamesikitika. Taarifa hii imekuwa ni mbaya, hakuna ambaye anaweza kuipokea katika lugha ya urahisi, hakuna anaweza kuipokea hata kidogo, ndugu mtangazaji, ila hatuna budi kwa sababu ni sheria na lazima mapenzi ya Mwenyezi Mungu ni makubwa kuzidi kwetu sisi.
Mwenyekiti wa mtaa wa Malabi, Emiliana Jeremia Saramba, kufuatia tukio hili anatoa wito kwa wazazi na walezi kuhakikisha wanakuwa karibu na watoto wao na kuimarisha usalama kwenye visima na mashimo yaliyo ndani ya nyumba na yanayozunguka maeneo mbalimbali.
Kwa tukio lililotokea tarehe 18 kwa 19 mpaka 20, ningesisitiza kwa wananchi wote wenye visima ambavyo vipo wazi wavijengelee na vifunikwe ili kunusuru maisha ya watoto wetu. Lakini pia kila mwananchi awe mlinzi wa mtoto au wa watoto wetu, tuone watoto wanachezaje, wanakwenda wapi, na hasa niwasisitiza kina mama tuone thamani ya zawadi ambayo Mungu alitupa, zawadi ya watoto wetu hawa wadogo. Na kila mwanamke atakapokuwa anaona mtoto labda anacheza ndivyo sivyo, anaenda mahali hatarishi, basi tujitahidi kuwarudisha watoto wetu.
Kiti hiki ndani ya darasa hili ndicho alichokuwa na kalia marehemu Ramin Sahidadi. Mwalimu wake wa darasa Tatu Wali anaeleza namna mwanafunzi wake enzi za uhai wake alivyokuwa akichangamana na wenzake.
Mimi kama mwalimu wake nimelipokea kwa mshtuko hilo jambo na nimeumia sana, maana alikuwa ni mwanafunzi ambaye anapenda kucheza na wenzake, na mara mwisho siku ya Ijumaa tulikuwa tunacheza katika hii corridor, alikuwa anaendesha magari na wenzake.
Kwa hiyo mimi kama mimi limeniumiza sana, pamoja na shule kwa ujumla. Lakini pia tunatoa pole kwa wazazi na familia kwa ujumla. Mungu ailaze mahali pema peponi roho yake. Amina.
Ramin Sahidadi, pumzika kwa amani. Umeondoka mapema sana, angali bado tunakupenda. Daima tutakukumbuka.
Lakini kwa taratibu ambazo tuko nazo, cha kwanza tunahakikisha usalama wa mtoto katika anapokuwa mazingira ya shuleni. Kuna taratibu ambazo tumeziweka kama taasisi kuhakikisha kwamba mtoto anakuwa ni salama. Tulishtushwa na taarifa ya mwanzo kwamba akapotea. Kwa hiyo na sisi kama taasisi tulianza kuangalia taratibu zetu, je, zimefuatwa kwa ukamilifu? Kwa sababu tunaamini mtoto anapofika shule lazima atajiunga na taasisi, atapewa fomu. Baada ya kupewa fomu atajaza taarifa zake zote muhimu, lakini pia kwenye magari kama anatumia usafiri kuna taarifa zake zote muhimu, anapatikana wapi, picha yake na kila kitu. Pia tunamkabidhi kwa mzazi husika. Kama ikitokea mzazi hayupo, basi hatutamkabidhi, ila tutarudi naye shuleni na mzazi atakuja kumfuata kutoa taarifa.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.